Habari zenu, habari zenu. Leo mmeshinda aje? Mmeshinda poa? I hope mmeshinda poa. Pia mi nimeshinda poa, ni kuchoka tu. Leo nimeshinda kazi usiku mchana yote, na sasa hivi niko kazi ingine ya usiku hadi kesho asubuhi. Ila nashukuru Mungu kwa yote kabisa kabisa. Mungu ni mwema. Sasa hii mambo niliwaelezea, yani Mungu amekasirika sana na hizi mambo za mitandao sana. Yani kila mahali, kila mahali. Niliwaambia hii makelele imekuwa too much and hata nyinyi mnaweza mkaiona, kila mtu anajua chenye ninaongea kuhusu. Hapa hivi wametuwekea makushoni nyingi za red. Yeah, sasa niliwaambia makelele zimekuwa nyingi sana. Makelele, Senior David, Senior David, Senior David, Anita, Senior David, zimekuwa nyingi sana. Na nikawaambia Mungu amekasirika. Na ndio unaona sasa everything is backfiring. Kila kitu ina backfire, kila kitu ina backfire. Manake Senior David kwa kweli ulianzia vizuri sana. I have watched most of your video, most of your video kutoka kule nyuma sana. Na siwezi nikasema kuna kitu usafanya script. Lakini hii ambaye imefika mahali imefika saa hizi, wachana na yale ya nyuma. Juu hata leo imenifanya nikaenda nyuma kabisa kuangalia video ya Wamboi wakiwa na ule KDF wake ama something. Unajua wakati ni hii mambo ya Wamboi ilitokea, I will not lie to you, mimi sijawahi angalia hizo video, sijawahi. Hata nilipotumiwa hiyo link na Anita, kabla hata hajaposti kwamba wameachana, alikuwa amenipostia na akaniambia huyu ndio mke wa ambaye amenifanya nitoke kwangu ni Wamboi. Hiyo video aliponitumia na mimi sikukuwa na time, so sikuangalia. So kuna hizi kelele nyingi zimekuwa too much everywhere and everywhere. I had to go back. Nikaanzia ile video yao. Wamboi alituambia ilikuwa si ukweli kwamba yule hakuwa bwana yake na hajawahi kuwa na mtoto na pia hakuna mtoto alichoma. So nikasema mimi I want to be neutral and sitaki kukaa kwa upande mmoja sana ikae ni kama nini, tunaegemea upande mmoja tunawacha huu mwingine. Cause David ni mtoto wa mtu, Anita ni mtoto wa mtu, na hawa wote hawana tofauti ya wale wengine washaachana kwa wakati mwingine. Wengi wameachana. Tumeona mabilionea wameachana. Tumeona watu very famous wameachana. Kim Kardashian waliachana na ni dada ako very famous actually all over the world, wakiwa na familia yake yote. Tuliona Bill Gates akiachana na mke wake, ni mabilionea ya dunia. Alright? So hii ya Anita na David, kuna kitu moja nimeangalia sana na ndio ikafanya nirudi video ya nyuma pale niangalie hiyo video ya nani ya Wamboi na huyo ex wake. And I was mesmerized. Na hiyo video mkitaka nimeiweka kwa community yangu, kuna part 1 na kuna part 2.
So kuna mahali sasa, yani vile Senior anaendaga anapata watu kwa street na anawasanitize, na hiyo kitu ilikaa very natural kabisa, which is very real and that was reality. Na nitawaambia kwa nini Mungu amekasirika na hizi makelele zote zimekuwa too much. Wamboi, mimi najua ulipoingia kwa hizi mitandao na ukafanyiwa deliverance na ukakombolewa, kuna vile mimi mwenyewe nikaona vyema nikakutengenezea jina. I did, and I'm very happy for that. I know many Wambois. They are very beautiful. They are very kind, spiritually and intelligent. But when I went back and watched all your video, part 1 and part 2, hiyo ya wakati mlipatana na Senior na pia vile bwana yako alirudi kwa ofisi hiyo sasa kukuja kuelezea machungu na yale ambayo iliyomtokea. Yes, you are very intelligent, Wamboi. And also you used your intelligence kuambia mafani wote wa Senior David ati ni pesa ulikuwa umeona mkasema muscript. I understand. Kila mtu akishikwa lazima atafute kitu anaweza jitetea nayo, and I'm very happy for that. Hakuna mtu ambaye hakosagi dunia hii na hakuna mtu pia hakuagi na past. Why I'm talking about this now, nilipoangalia ile video sana Wamboi, and let me say sitetei Anita. For instant, mimi pia ni mtu ambaye ni mwanamke na ninakuaga pia na wivu sana, na ndio maana sijaolewa na ndio maana sina mwanaume. Hey. Kwa sababu nikikuwa na mwanaume napendaga pia ni mcontrol. Of course, mi sijakuwa na mwanaume miaka nyingi sana, so sina mtu wa kucontrol, but I'm trying to talk yani ile nini the reason vile, kwa nini Mungu pia amekasirika kwa hizi mambo zote ambazo zimekuwa there and there. It is too much. So Wamboi, ulifanya ionekane yani ile mambo Senior huwa anafanya ni ya kuscript, and that is why I have decided to watch that video. I know it is 3 9 2 months ago. Ilibidi niende mpaka nitafute hiyo video 3 month, 2 months ago. Is it? Yeah, 2 months ago. Na nikasema I want to see from the beginning how it started and how it ended. And Wamboi, yes, you are intelligent, but you used your intelligence to tell all fans ati ilikuwa na script. Na hapo ndio shida ilianzia hapo. Senior asafanya mambo mazuri sana, ametendea watu mambo mazuri sana. Everything is perfect. Everything, it is unscripted. Hapo ndio shida ilitokea. Wakati wa ambao ametuambia tulikuwa nini, hapana, nilikuwa nimeona pesa nikasema tuchukue, nikaambia huyu tuchukue pesa, ati messages zilikuwa zimeforwardiwa kwa simu yako. I understand. But hapa hivi wakati nimeona hii video yote, Wamboi, you need to repent. Maanake kuna kitu umepeleka kwa ile studio ya Senior David, na hapo ndio kishida kimetokea everywhere, everywhere and everywhere. Na ni, kama nimesema simtetei Anita, Ako na haki yake pia, na simtetei Senior David, ako na haki yake pia. Na hii shida yote ya marriage imekuja imekatika kwa sababu ya Wamboi alikuja pale hivyo na kukaonekana bra bra bra, you know what I mean. But wakati nimewatch video ya kwanza na hiyo mzee wake akarudi na Wamboi akarudi na kaskati kafupi kafupi kabisa, ni tumbo tu na miguu mirefu. She's beautiful. Wamboi, you are beautiful. Mpaka wakati ulikuwa unamshika Senior David unamwambia utanioa wewe, utanioa. Hey, I loved that movie. Yani leo nikiwa kwa hiyo kazi yangu nyingine kabla niingie kwa hii ambayo niko saa hizi, yani nilicheka mpaka one of my colleague akaniuliza ni nini unajichekesha mwenyewe? Nikamwambia hapana, kuna kitu na watch hapa hivi ndio inanifanya nicheke. Akaniambia si ungeweka louder tusikie. Kamwambia huwezi ukaelewa, maanake hii ni Kiswahili, hata si English, ni Kiswahili. Akaniambia can you translate because you are laughing? Nikamwambia no, this is my things. So mi nikaangalia baka nikasema wow, Wamboi, you can act. If that was acting, you can act. But nilijaribu kuangalia vizuri, that was not act. Wamboi yule alikuwa mume wako na wewe you are a cheater. Na kwa kweli mtoto mlichoma. Unajua kuna vile mtu akikuelezea kitu, watu ambao wamesomea psychology, mtu kama anakudanganya ama mtu kama anakuambia ukweli, utaona kwa uso yake na utamsoma the whole thing na utaweza kujua huyu mtu anasema ukweli ama asemi ukweli. And mliona mpaka simu alikuwa amekataa kupeana kwa hiyo video kwa sababu alikuwa anaogopa ile vitu zilikuwa ndani. And alikuwa mpaka amesima simu. Kwa hivyo pale hakuna ati ni pesa walikuwa wameona ndio wakuje wa nini, wakuje wadanganye Senior David. Manake hapo walikuja kumpaka matope. Na ndio unaona hizi vitu zote zinaendelea saa hizi. Zilitokana kutoka kwa huyu Wamboi huyu. Hizi mambo zote, hizi manuksi zote mnaona zikiendelea. Na ndio mnaona everything. Kila mtu anasema Senior David vile ako mbaya. Sasa alifanya kazi mzuri sana, zote tushaona ni kazi mzuri. But this one ya Wamboi hii si scripted. This is a real thing. Hata ungemwangalia kwa uso kabla hawajasanitiziwa, mwenyewe alikuwa ana tense kutense kwa simu yake wakati ilichukuliwa. Yaani mpaka nyumba mzee alikuwa amejenga nyumba ya kifahari. Hata sisi wenyewe tunakaa Europe hatuna kanyumba kama hako kazuri hivyo. Kanyumba kazuri, kageti kazuri. Na director ulifanya kazi mzuri sana. Actually nyinyi watu mnakaaga na kamera huko nyuma. You people are doing super beautiful work. Manake kama si nyinyi kuna mambo mengi hatungejua. Nyinyi ndio very important person. Very important person. Mubarikiwe. Kitu tena imekuja imeharibu sana. One thing, Anita ako na mtoto wako Senior David. That one you know, and I know how much you love Cynthia. Second thing, you recognize Anita as your wife and you love her, even though she always seemed like not to care about you, etc. Kuna kitu moja ambayo umefanyia na ikakuja na ikalete mambo mengi. Wakati umetoka kukidnapiwa, ulikuja na ukasifu this so-called Wamboi kwa community yako. Ulifanya vizuri Na ukasema she deserved the better life. She deserved better life. And at the same time you are still recognizing Anita as your wife. How do you think she feel? How do you think she feel? Of course wanaume mnaweza oa hata mkitaka kuoa wanawake 100 mnaweza. Guka yangu mimi mwenyewe alikuwa na wanawake wengi sana. Guka yangu alikuwa na wanawake wengi sana. Lakini yule ambaye ni mimi niliyemjua tu ni huyo tu mmoja aliyezaa babangu. Hawa wengine sikuwajua. Maanake kila mtu alikuwa ametawanyishwa na huko na huko na huko na huko. Alright? And then we have Senior David. Si mbaya, Kenya hata imeruhusiwa kuoa wanawake wawili ama watatu. Kenya imeruhusiwa. Na mtu anaweza akaoa wanawake wengi ambaye anataka. And of course, ukiwa kama nini, mwanamke wako kweli hajataka hayo, avoid kitu ambaye inaweza mfanya asikie vibaya kwa roho yake. Kwa sababu unaona hizi kelele Mungu zimemchoka Mungu sana. Kwa sababu hata yule bado ni mtu. Anita ni mtu na bado anaona hiyo mitandao, si kwamba amefunga macho. Si kwamba amefunga macho. Unajua sisi wapesi watazamaji tunaweza tukawasifu, tukamsifu Wamboi, tukamsifu Anita ama tukawasemea. Sisi ni wana mitandao ama sisi ni wapesi watazamaji. Lakini wewe wakati unafanya vitu, be very carefully. Kwa sababu already, and I will tell you nini, and be happy cause I love you as your friend, as my friend Senior David. And you must be happy because you have friends ambao wanaweza wakakwambia ukweli, ambao wanaweza wakakwambia vitu mzuri na zile mbaya. Of course, I am here and I'm telling you this with a good heart. Unamsifu mwanamke mwingine na huku una recognize Anita, she is still your wife. How do you think your boy feel? And how do you think Anita feel? It cannot work like that. It look forgery. Yani ina irritate, inafanya ile picture ikae mbaya, sio okay. No. Juu Wamboi kuna kitu moja nini? You have to confess to us fans. Mtoto mahali ulipeleka, usikane mtoto wako. Kama ulimuua kwa sababu mlimchoma mkinini, mkifanya mapesi, sema ulimuua. Na kama ulimpeleka huko kwa Rachel, mahali ulisema mtoto wako kwa Rachel, then say mtoto wako ako kwa Rachel. Ulisema hajaungua, lakini text zenyu zilikuwa zimeonyeshana hizo, hata si forwarded message, who and who was talking with who and who. Because here you was talking with Dr. Jack, and Dr. Jack, even your husband or ex-husband, alikuwa anamjua Jack, ni personal doctor wake. So if that message was forwarded from someone else to you, kuna vile hata mume wako labda hangemjua nani, hangemjua doctor, lakini doctor ni personal doctor wake. Hata yani message iko na evidence yote, like mpaka sofa anakwambia hiyo sofa yenyu huwa ina slide. Uconfuse mzee wako mnunue. Yani wewe ni kama ulikuwa pale hivyo tu unataka mali. Ni mali.
And I will not recommend you to be married with Senior David. Manake you will still do mess. Najua pia umemmesea baka nani DCI. But you will still do mess. Sometimes I say I am a woman, lakini mimi huwa sitetei dhambi. Juu kama ni dhambi iitwe nini? Iitwe dhambi. Unajua mtu akiwa light skinned, kuna vile mtu anaonaga I can have anyone, any man will come to me because of my light skin. I'm not light skin myself. So hapa hizi makelele zote ni kwa sababu senior anapiganiwa na mabibi. Mabibi, yani hata wenye hajui. Wengine hata nimesikia wakisema wataenda kuweka bahasha, inaitwa bahasha ya dhabihu, dhabihu kwa madhabahu, ndio aoe mtoto wake. Sasa nyinyi fani, ni nani ajui ule mwanamke? Ule Mama Miriam, nani amjui? Tulimjua vizuri sana. Mtoto wake alikuwa ni kahaba baka nini pale hivyo. Walikuwa hawa-act. Hata yeye mwenyewe amesema walikuwa hawa-act. Ye mama yake na yeye alikuwa naye ni mwingine, kahaba mwingine. Kahaba si baya. Hata mimi nilifanya hiyo kahaba ndio nikafika mahali niko. If that is the so. But huyo mama, hata wakati ule alikuwa anakuja kwa ofisi anamchapa Senior David mpaka anainua miguu juu. Alikuwa anasema wewe utamuoa mtoto wangu. So amepata opportunity. Opportunity sasa ya kukuja sasa kuambia watu mtoto wangu aolewe na Senior David. Senior David, uko na shida nyingi sana. Kuna wachawi wanakuroga wanawake, wanakuita na uchawi waoe. Wengine wanaenda kuweka madhabihu kwa madhabahu uoe watoto wao, wasichana wao. Wengine ni mungiki, wanataka tu mali tu. Yaani kila kitu. Yaani vita ambazo sasa umebakishiwa ni nyingi sana. Na kujitoa kwa hizi vita, enda kwa maombi. Lakini sasa unajua umechanganyikiwa, umechanganywa, hata we mwenyewe haujielewi. Na ndio unaona hizi sasa vita ambazo ziko hapa ina hizi makelele nyingi. Ni kwa sababu hata we mwenyewe umekataa kujirecognize. Enda kwa pastor uombewe. Enda kwa Pastor Joshua, na sijui siku hizi alinyamaza akanyamaza kabisa. Enda kwa huyo huyo Pastor Joshua. Kuna pia mahali ulikosea nani? Ulikosea na anaitwa nani? Huyu Senior David, kuna mahali pia ulikosea. Na wakati ulifanya hivyo, hapo ndio mambo zimeanza kukuharibikia. Ulikuwa na spiritual father, that is Pastor Joshua. Mumeenda na yeye, mumepigana vita nyingi sana. Vita mlipigana nyingi sana. Mlienda mkapigana vita. Vita za come and see, za wachawi, za Illuminati. Mkapigana hizo vita zote na ukashinda mkiwa na Apostle Joshua. Apostle Joshua akajulikana na akaenda akafanya nini, akasaidia kina Rafu na tukaona nguvu za Mungu. Now mahali ulikosea ni hapa, na ndio mambo zako zimeharibika. Wachaga tu nikwambiage ukweli. Wakati mumeenda kuokoa Elvis nini Mombasa, mi sisemi Pastor Steve ni mbaya.
He's good, he's okay, he's a man of God. But na yeye ulikuja ukamsifu zaidi mbele ya macho ya mtumishi ambaye aliyekulea mpaka ile kiroho, mpaka kufundisha kuomba, ukawa mpaka unaambiwa utamwagiliwa mafuta, na huyu ni mtumishi tu mmekutana naye hivyo. Hata watumishi wanasikia vibaya, kwa sababu mtu akijua huyu ni mahali nimemtoa, saizi amepatana tu na mtu mpum, ndio huyo mpaka anaenda kuwekelewa mkono, mpaka ukaanza ukikuja live, Pastor Steve, wenye wewe ulisimama na mimi wakati wa shida, nitakununulia viti, wewe nitakujengea kanisa, nitakufanyia hivi, mbele ya macho ya watu ambaye mlitembea nao kwa safari iliyokuwa ngumu zaidi. Mombasa mlitembea na Pastor Joshua na Pastor Elijah. Tuliwaona mkienda mpaka kule sijui msituni, sijui kulikuwa wapi huko wakati mlienda nini kumuombea nani Jeremy. Tulimuona mlitembea na Pastor Joshua. Hapo ndio mambo zako zilianza kuharibikia. Wacha nikwambiage ukweli. Juu huwezi ukamsifu nini mtu mwingine tena unamsifu kwa kamera ukisemaga wewe umesimama na mimi wakati wa shida. And then hiyo ni siku moja tu labda hakukusaidia kwa sababu hakuenda na wewe Kisumu kuchukua Elvis. Hiyo tu siku moja. You are like my family. Unawasaidia miaka yote, miaka moja, mbili, mpaka 20, mpaka unajinyima. Na siku moja haukuwasaidia. Unaambiwa wewe ni mtu mbaya, hata wewe si dada yao. So Senior David, hapo ndio umekosea na umekosea. Ulimsifu Pastor Steve. Pastor Steve he's okay. Mimi sisemi ana shida, lakini ulimsifu mbele ya yule mtu, ya yule pastor ambaye alitembea na wewe wakati mgumu zaidi. Mombasa and everywhere. Now unamsifu Wamboi. Afadhali sisi ni wapesi watazamaji. Sisi hata tumjui Anita, hatumjui Wamboi. Sisi tunaendaga na vile nini tunaona mambo ziko online. Hapo ndio tunachukulia na tunaanala. But now unaleta mpaka picha ya Wamboi akiwa na kakinyasa hapo hivyo. Just imagine hata kama ni wewe Anita saizi tuseme hata ndio anafuma sana kwa mambo mazuri yale tumekuwa tukisema kwako wewe Senior David. Tuseme yeye ndio yeye. Anakuletea nini? Anaweka watu kwa community wake, mwanaume mtamu, mrembo. Anasema, Kevo, Kevin, you deserve better life. Then atakufanya usikie vibaya. Wewe ni mwanaume, atakufanya usikie vibaya. Na hao watu wote, hata huyo Mama Miriam anasema kwamba alipatiwa, alikuwa analipwa na Anita. Hakuna huyo, hata hakuna mahali wameongea na Anita. I can confirm. Juu saizi watu wameanza kujitokesha ama wanapigiwa masimu, wanaenda pale hivyo ndio waseme Anita ni mbaya, Anita ni mbaya. Hata yeye ako na right za kuongea, ako na right za kusema nini kuhusu yale ambayo yaliyojili, ako na right. Lakini sasa watu wamepata opportunity, wanaenda kwa huyu anaitwa, sijui alikuwa anaitwa nani huyu, wanaenda wanasema Anita alikuwa aliniambia anataka kunihonga nikuje niseme yale vitu Anita nani anafanyaga ni ya uongo. Wacha itoke kwa mdomo wake mwenyewe. Tulisikia akisema ataleta Mama Charity. We all know who Mama Charity. Alisema atamleta na atatafuta wengine. So maybe Mama Miriam the one of them, but I doubt. Sijapata connection. Manake huyu mwanamke tulimuona sisi mwenyewe alikuwa na vituko na sarakasi mpaka wakati ule huyu Miriam alikuwa ana nini, wanafanya mambo ya trafiki ya watoto. Tuliona pale alikuwa na vituko na sarakati, bado alikuwa anasema senior lazima atamuoa msichana wake. So sasa hii amepata opportunity, akiona vile watu wanasema ati kwamba Anita anawalipa, na yeye amekata opportunity ya kusema amelipwa. Na mimi najua watakuja wengi ambao wamelipwa na wengine ambao hawajalipwa. So Senior David, Kumbuka wewe mwenyewe hata ukienda, sijui ulikuwa unaenda huko kwa msituni, mahali ulikuwa unalala huko kwa msituni, huko ulikuwa unaenda kutafuta J. Kwa hapo mahali huko kwa kina J, mahali kulikuwa kunafuliwa nguo hapo hivyo. Mahali hapo kwa msituni ulipewa sati. Ukienda huko ulisema Anita she's still my wife. Then you need to stop kumsifu mwanamke mwingine mbele yake. You need now to work behind the curtain. Kama ni kurudiana, rudianeni. Tuone mnarudiana, lakini usimsifu mwanamke mwingine ukiwa bado unajua ule ni mke wako. Ujue anasikia wivu. Sisi ni wanawake, tunatakaga mwanaume ambaye anaturecognize, lakini si kutuambia tu vitu ndio tufurahi tu ujinga hivi. So we need to be recognized. We need to be pampered. This is hii, hawa ni wanawake. Hata saizi, hata kama mimi ni vile mnaniona, hata kama miaka yangu bado ni nyingi, niko na hizo miaka ambazo niko nazo, na watu ambaye pia ninaongelelea ni watu wadogo sana kwangu. Senior David ni kama my son. Anita pia ni kama my daughter. Watu wote ambao naongelea kwa mtandao ni kama manini. Ni kama yani my children, ni kama my children. My children. So hata saizi nipate mwanaume kwa hii miaka yangu niko nayo, sikudanganyi. Pia mimi nitataka mtu kananishika hivi, kananiambia baby I love you, baby I care, I will care for you. Of course. Of course, hata siwezi kataka ati nikuwa ati sugar mami wa mtu, never. Never. Ha? Never. Mimi ningependa ninapata nini? Napata hata mimi mwanaume ananiambia baby I will do everything for you. Eh? Yaani ukuje uko na mimi tena unasifu mwanamke mwingine mbele yangu. Are you mad? Senior Dave, kuwa na ile nini juu I think wacha hata hii kiburi watu wanakuambia unakuaga nayo. Wewe hata si kiburi, ni kaujinga fulani unakuaga nayo. Na ndio unaona pia unatumika vibaya na watu saizi. Na mimi nakwambia mahali shida ilitokea ni hapa hivi kwa kina Wamboi, hapa hapa. Hapa kwa Wamboi hapa ndio shida ilitokea. Ili mashida ambayo unaona zikikufuata saizi. Hata wewe mwenyewe ulisema kwa simu, mambo yangu haiendi vizuri, ulikuwa unamwambia DCI, mambo yangu haiendi vizuri. Hata wewe kumbe si unaona. Lakini mimi saizi ninakwambia shida ilitoka kwa Wamboi. Usiwahi sifu hata wewe mwanaume wewe unaniangalia hapo hivyo. Wewe Musyoka, eh? Wewe Kamau, wewe Steve, wewe mnaniangalia hapo hivyo. Wewe Joseph. Usiwahi sifu mwanamke mwingine ukiwa na mwanamke mwingine. Hakuna mtu anataka kusikia hiyo. Kila mtu anataka kusifiwa kivyake. Hata Wamboi unafikiria labda alisikiaje wakati ulisema Anita she's still my wife? Unafikiria hata yeye alisikia aje? Alisikia kama anaweza kukugonga uanguke na huko. Wamboi mwenyewe ulisikia kwa hiyo text message alikuwa wa eliminate wakiwa na ule personal doctor wa huyu. Unafikiria wangemueliminate aje? Angeenda tu ni kama anaenda kutengenezwa adungwe shindano ya kukufa polepole, afike nyumbani alafu anyorie. Ha? So Wamboi huyo ni mtu pia anaweza akakufanyia mabaya. Afadhali shetani ambaye unajua kuliko shetani ambaye haumfahamu. Mimi najua hata Anita mwenyewe hana haja ya kukurudia Senior David, lakini usisifu mwanamke mwingine mbele ya mwanamke ambaye unasema unampenda. Hapo umefanya vibaya. Pia usimsifu pasta mwingine ukijua uko na pasta ambaye amekutoa mbali. Mumetembea na yeye mpaka ukatuintroduce sisi wapesi watazamaji. Tukamjua Pastor Joshua. Tulikuja tukamchamba na tukampenda, na saizi tena wakati mumejuana mumepigana vita vikali, vita kali kabisa. Ulikuwa unamuita anytime, unamuhitaji anytime, anakimbia kwako mbam. Ulikuwa ukimtaka hata anytime mpaka usiku anampigia simu anakuja. But now look, Wamboi pia mlienda na pastor, by the way mlienda kumchukua pastor kule na yeye kule kunaitwaje kule mlienda?
Kule mlienda sijui kumchukua nani Wamboi Rongai. Mlienda na pasta mpaka yeye mwenyewe amechoka. Eh? Na alifanya kazi yake very spiritually. Ye hanegotiate na wachawi. Eh? Anawapiga mpaka makofi kwa jina la Yesu na wakamwachilia Wamboi. Sasa hapo hivyo sasa Wamboi ndio huyo. Tena ndio huyo mkaenda kuchukua Elvis. Hapo tu ndio Pastor Joshua hakuenda, lakini nilimfahamu. Nilimuelewa ako na nini na watu walikuwa wanakuja na walikuwa wanatoka mbali. Sasa wewe kwa sababu sasa mlienda na Pastor Steve, unamsifu. Hey, wewe ulisimama na mimi. Hey, hiyo kitu si mzuri. Si mzuri. Si mzuri hata kidogo. Na hao watu sasa wameanza kujitokeza, sijui nimelipwa na Anita, wengine sijui Senior David ni mbaya, sijui Anita ni mbaya, sijui nimelipwa, huyo naye ni anko yake anasema hivi. Ha! Watu mna maneno. Anyway, mi niliwaambia nitakuwa neutral na hakuna mahali nitaenda hivi niende hivi niende hivi, lazima nikuwe neutral. Anyway, na Walombo Top sitaki kurefusha hii nini sana.